Wananchi wa Njukini.
Njukini we. Asanti wananchi wapendwa. Kwa majina naitwa Mpuru Aburi. Mpuru Aburi ametoka upande wa Meru, ambaye mahali tunakula miraa zaidi, eh? Wameru wako hapa? Wako wengi? Asanti wananchi wapendwa, yangu ni kidogo. Ni kusema kwamba asanti kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto kwa sababu ya kuunganisha Kenya mzima. Hii ni serikali nzuri, serikali tamu, haina mtoto wa mgongo wala wa tumbo, haina mtoto aliye na mata wala makamazi, waliyempigia kura wala kumpigia kura wote ameunganisha, amekuwa kitu kimoja. Hebu mpigieni makofi. Ingine ni kusema kwamba katika nchi yetu ya Kenya lazima tupendane, tusikizane, tuwe kitu kimoja. Eti ya kwamba hii ni nchi kubwa na William Ruto anazunguka kona zote za Kenya, hakuna kona hata moja anawaza nyuma. Na ndivyo mimi naambia watu wa Njukini. Unajua Njukini kwa Kimeru ni kusema njuki, yani asali, mahali hutoka. Hapa ni mahali ya asali tuko siku ya leo. Na ya kwamba William Ruto mkono yake anagusa kona zote, nisipokuwa ni mtu mmoja. Ndivyo naambia Wakenya wenzangu, hakuna maana ya vita, hakuna maana ya maandamano, kwa sababu mpangilio wa serikali iko na hakuna watu wamesaulika. Kama watu wa Njukini walichagua Azimio na wasaizi wanapata title deed, hiyo ni chama ya Mwenyezi Mungu. Amen. Na ndipo nasema watu wa Njukini, kama Mungu amebariki nyinyi mpate title deed, hii title deed itumie na njia ifaayo. Wewe mzee, kama umepata title deed, usioe bibi wa pili ama watano, hapana, kaa na bibi moja. Kweli urongo? Hebu nipigie makofi nisikie utamu. Ingine nikimalizia, Bwana Naibu wa Rais, asanti kwa kazi ambaye unasaidia Wakenya, kwa sababu wewe haupangui Meru wala mgani. Na sisi watu wa Meru, nasema kama kiniangalia kwamba sisi tumeunga William Samoei Ruto mkono mwaka 2027, ambaye atakaongoza katika nchi yetu ni William Samoei. Hebu weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka mkono, weka William, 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 William. Basi sasa wale wengine wanamangamanga hapa na pale na propaganda ambayo haifai, warudi nyuma, kwa sababu nchi yetu ya Kenya watu waliosha macho kama paka, wanajua kwamba huyu anafanya na kama anafanya kazi, kwani mnataka atoe nguo ndio mjua kwamba afanye kazi eh? Kwa yangu si mengi, ni kusema asante Mheshimiwa Naibu wa Rais kwa ile kazi unafanyia Wakenya, na Mwenyezi Mungu aende kuwabariki. Huyu mheshimiwa wenu tulipata mbunge, hii ni Simba. Hii ni Simba hii ambaye mko naye. Ukweli wa mambo, ukweli wa mambo. Huyu ukimpatia mtu ingie naye kwa nyumba moja, mbili, tatu, mapacha 15 itaingia na kuambia. Hii ni ndume. Na kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, nasema asanti. Asanti mheshimiwa wenu mama. Mama tumempa heshima, tulikuwa naye mbunge miaka mingi mpaka akanipigia kura kwenda East Africa. Mama, Mungu aendelee kukuinua na kubariki. Na wakati wa kura, wakati wa William Samoei Ruto 2027, mimi nitapanga wakati wa kuhesabu kura nilete miraa container 2 hapa tukule mpaka asubuhi, hakuna kulala. Si ni kweli? Na kwa hayo machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa sababu ya haraka, naibu wa rais ako na haraka, mnikubalie niende. Kuna kawimbo moja ya Kimeru. Nimwimbia kawimbo moja ya Kimeru. Inasema, moto wa Ruto moto umewaka, moto wa wananchi moto ume, setani anainuka, anainama, akaangalia, akaona moto, akatoroka huyo. Haya, tuimbe hiyo wimbo. Haya, piga makofi. Moto serikali moto, moto kwa wananchi moto, moto wa Kithure moto, moto wa Ruto moto. Asetani anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka huyo.
Mambo imechemuka eh? Njukini tuendelee ama tusiendelee?
Watu wa Njukini, mimi nataka kuwa na machache ya kusema. Huyu muungwana mnamuona hapa, Profesa Abraham Kithure Kindiki. Wakati mmoja katika maisha yangu nilikuwa mwanafunzi wake wa sheria. Akani